Kuelekea katika mchezo wa kesho, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutokea Morogoro ambako tulicheza mechi kama mbili za kirafiki na tumekuja Tabora tukiwa salama salimini. Crew yote nzima iko vizuri. Kesho tuna mechi dhidi ya Tabora United na kwa ujumla tuseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye huo mchezo, tukiamini kabisa kwamba tumepata muda mzuri wa kufanya masahihisho, maboresho yatokanayo na michezo iliyopita ya ligi dhidi ya Azam, lakini na mechi zilizopita za kirafiki. Kwa hiyo tumeweka umakini mkubwa kwenye uwanja wa mazoezi, tumesahihisha vizuri na kila kitu kimeenda vizuri. Wachezaji wetu wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kiufundi, kimbinu, kisaikolojia, utimamu wa mwili, vijana wako vizuri. Kesho tunakutana na timu ya Tabora United. Tabora United ni timu ngeni kwenye ligi kuu na tunajua kabisa, tumeangalia mchezo mmoja walicheza dhidi ya Singida na tumeona kabisa kwamba ni timu nzuri, ni timu nzuri ambayo wamewekeza vizuri kwenye usajili, lakini wachezaji wao wengi ambao wapo kwenye hiyo timu wana kiu ya mafanikio kupitia timu yao, kupitia wao wenyewe kuona kwamba wanafanikiwa, kwa sababu ndio mara yao ya kwanza kucheza ligi kuu kama timu. Kwa hiyo tunacheza na timu nzuri na tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tukitambua kabisa kwamba timu ambayo tunakutana nao ni nzuri. Kiufundi ukiangalia kucheza timu ambayo ifahamu, lakini tuseme tu kwamba kuna ugumu kwa kiasi fulani, lakini sisi kama Prisons tumebahatika kuiona timu ya Tabora United kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumebaini na tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tuna imani kabisa kwamba vijana wataenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mechi na tutapata matokeo mazuri, ingawa tunajua kabisa tunacheza na timu ambayo iko kwao na kila kitu kiko vizuri kwa upande wao, lakini kama nilivyokuambia awali kwamba tutajitahidi na tutapambana kuona kwamba tunapata matokeo mazuri, na tutegemee kuona kwamba kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Azam tulifungwa, sasa ikija na tukapata matokeo ambayo sio mazuri katika mchezo unaokuja haitakuwa jambo jema kwetu. Kwa hiyo lazima tujibidishe na tunaamini tutafanya vizuri.
Si kama wachezaji, si tumejipanga vizuri tangu tulipotoka, kwa sababu wanasema mwisho wa mchezo uliopita ndio mwanzo wa mchezo unaokuja. Kwa hiyo si kama wachezaji tumejiandaa na Tabora United. Kwa hiyo tunaomba tu washabiki kesho waje, aliyejiandaa vizuri ndani ya dakika 90 naamini ataibuka na ushindi kwenye hizo dakika. Kikubwa tu yale makosa ambayo tuliyafanya mechi iliyopita, basi kama benchi la ufundi limeona na limerekebisha. Tunawaheshimu Tabora, wana wachezaji wengi ambao wametoka nje ya nchi. Kwa hilo tunawaheshimu na tunasema kesho mechi itakuwa nzuri, aliyejiandaa vizuri atashinda kesho. Ni hayo tu.
Ndio, labda tusikie swali kutoka kwa mwandishi wa habari. Karibu.
Unarudi kucheza kwenye mkoa wako wa nyumbani, mwalimu akikupa nafasi itakuwa ngumu au rahisi kiasi gani?
Mimi nafikiri viwanja vyote ni nyumbani, kwa sababu ni muda sijacheza kwenye uwanja wa nyumbani, lakini naamini yale mazuri ambayo mwalimu ametupatia kwenye mazoezi, sisi kama timu tutacheza kama timu tunavyocheza kwenye viwanja vyote tunavyokutana navyo huko nje na Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kwa kesho nitacheza kutokana na maelekezo ya walimu na naamini nitafanya vizuri kwenye uwanja wa kesho.